Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Karibu na kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mara baada ya michezo ya leo kuweza kupigwa. Awali ya yote, siku ya leo imepigwa jumla ya michezo mitatu ambapo mchezo wa awali kabisa uliweza kupigwa majira ya saa 8 ambapo uliwakutanisha Singida Black Star pamoja na Fountain Gate, ambapo Singida Black Star waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa Simba Sport Club uliopigwa majira ya saa 10:15 katika uwanja wa KMC, ambapo Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Namungo. Mechi ya mwisho kwa leo kupigwa ilikuwa ni mechi kati ya Azam dhidi ya Ken Gold, ambapo Azam wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Ken Gold. Hizo ndo mechi ambazo zimepigwa kwa siku ya leo na kufanya kwamba baadhi ya timu kuwa zimekamilisha raundi ya 8 huku baadhi ya timu zikiwa zimekamilisha raundi 9 katika mzunguko wa NBC Premier League. Sasa nataka nikakuletee msimamo namna ulivyo baada ya mechi ambazo zimepigwa siku ya leo. Zipo timu ambazo zimepanda kutoka nafasi iliyokuwepo, na zipo timu ambazo zimesalia katika eneo lile lile, na baadhi ya timu pia zimeshuka kutoka katika nafasi zilipokuwepo. Hii ni mara baada ya mechi zilizopigwa siku ya leo. Tukienda kuangalia katika kwanza top 4, tukianza na top 4, tuweze kujua top 4 ni nani yupo hadi sasa hivi. Namba 1 yuko Singida Black Star. Singida Black Star ameng'ang'ania hasa kileleni na wameonyesha nia ya kutoweza kushuka katika nafasi hiyo. Singida Black Star hadi sasa hawajapoteza mchezo hata mmoja, ambapo Singida Black Star wamecheza jumla ya michezo 8, wana goal difference ya magoli 10 na wamejikusanyia jumla ya pointi 22. Namba 2 yuko Simba Sport Club. Simba Sport Club naye amecheza jumla ya michezo 8, ana goal difference ya magoli 13 huku akiwa amejikusanyia pointi 19. Simba wameweza kupoteza mechi moja na kudraw mechi moja. Namba 3 yuko Young African Sport Club, yeye amecheza jumla ya michezo 6 huku akiwa na goal difference ya magoli 11 akiwa na pointi 18. Yanga pia ni miongoni mwa timu ambazo hazijapoteza mechi yoyote na wakiwa wameshinda mechi zote za ligi kuu toka ligi ilipoanza kwa 100%. Mechi zote wameshinda, kitu kinachofanya kuwa na alama 18. Katika nafasi ya 4 yupo Azam Football Club. Azam Football Club yeye amecheza jumla ya michezo 9, ana goal difference ya magoli 9, naye amejikusanyia jumla ya pointi 18. Hiyo ndio top 4 inavyosomeka, ambapo tumesema namba 1 yuko Singida Black Star, namba 2 yupo Simba Sport Club, namba 3 yuko Young African Sport Club na namba 4 yuko Azam Football Club. Ukiachana na top 4, basi tukaangalia timu 4 za chini kabisa ambazo zinaburuza mkia. Tukienda kuanza na nafasi ya 13 yuko Namungo Football Club. Yeye amecheza jumla ya michezo 8, anadaiwa magoli 7 na amejikusanyia alama 6 tu mpaka sasa. Nambari 14 yuko Kagera Sugar Football Club, naye amecheza jumla ya michezo 8, anadaiwa magoli 5, naye na amejikusanyia jumla ya pointi 5. Nambari 15 yuko Pamba Jiji Football Club, yeye amecheza jumla ya michezo 9, anadaiwa magoli 8, pia naye amejikusanyia jumla ya pointi 5 tu. Na wa mwisho kabisa kwenye msimamo anayeburuza mkia ni Ken Gold. Ken Gold yeye amecheza jumla ya michezo 9, anadaiwa magoli 12 na amejikusanyia jumla ya pointi 4 tu. Kiufupi huo ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League Top 4 na pia timu 4 ambazo zinaburuza mkia. Sasa nitaenda kukutajia timu moja moja hadi timu ya 16 ya kwanza hadi timu ya 16. Namba 1 yuko Singida Black Star, namba 2 yupo Simba Sport Club, namba 3 yuko Young African Sport Club, namba 4 yupo Azam Football Club, namba 5 yuko Fountain Gate, namba 6 yuko Mashujaa Football Club, Namba 7 yuko Tabora United, namba 8 yupo JKT Tanzania, namba 9 yupo Dodoma Jiji, namba 10 yuko Coastal Union, nambari 11 yupo KMC Football Club, nambari 12 yupo Tanzania Prison, nambari 13 yupo Namungo, nambari 14 yupo Kagera Sugar, nambari 15 yuko Pamba Jiji na nambari 16 yuko Ken Gold. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Vita ni kubwa kweli, hasa katika nafasi nne za juu, timu zote zikionyesha kuwa na nguvu na timu zote zikitaka kung'ang'ania kuweza kusalia katika nafasi ya juu kabisa. Baada ya kuona msimamo namna ulivyo, kwa leo ni hayo tu. Naomba kama bado haujasubscribe ni kusihi sana, naomba bonyeza subscribe kisha weka alama ya kengele, nao utakuwa wa kwanza kupata video zetu nyingi pale tutapokuwa tunaziweka. Asante kwa sasa, kwaheri.